Dunia yetu inakimbia kwa kasi. Miaka 30 iliyopita hakukuwa na mitandao ya kijamii, lakini hivi sasa ipo. Akili mnemba maarufu kama artificial intelligence ilikuwa na ubora hafifu miaka michache iliyopita, lakini hivi sasa imefikia wakati ambapo ni ngumu kutofautisha kitu halisi na kitu kilichotengenezwa kwa AI. Hapa nitakupa mfano wa picha aliyoweka rais wa sasa wa Marekani Donald Trump kwenye mtandao wake wa Instagram akiwa amevalia mavazi ya papa, katika wakati ambao Vatican ilikuwa imeanza mchakato wa kumchagua papa mpya baada ya kifo cha Papa Francis. Utakuwa unakumbuka pia kipande cha video alichokichapisha Trump huyo huyo akila kuku kwa mrija katika ardhi ya Gaza kufuatia kuchukuliwa kwa sehemu hiyo na taifa la Israel pamoja na Marekani. Wakati ulimwengu ukisubiri kwa shauku teknolojia itafika wapi mwaka 2050, kizazi cha miaka 1960 kilitazama dunia ya sasa kama dunia ambayo haina furaha kwa sababu ya uwepo wa maroboti yanayochukua kazi za watu na ni watu wachache tu wenye IQ kubwa watabaki katika ajira. Katika mahojiano na shirika la utangazaji la Uingereza BBC, wanafunzi kutoka chuo cha Marba, shule ya Reading na Chippenham walitabiri maisha yatakuwaje kwao katika mwaka wa 2000 mpaka wakati huu. Kwa wasiwasi mkubwa, mabomu ya nyuklia, ongezeko la watu, mitambo ya kiautomatic na ukosefu wa ajira kwa wingi, hii ni sawa kusema kwamba wengi wao hawakuwa na matumaini hasa kuhusu matarajio hayo yajayo. Hiki ndicho kile walichokisema miaka hiyo ya 1960.
Well, in the year 2000, I think I'll probably be the spaceship to the moon, dictating robots to robots to robots. Or I may be at the funeral of a computer. Or if something's gone wrong with their nuclear bombs, I may be
getting out and finding you've got a cabbage pill to eat for breakfast.
All these atomic bombs will be dropping around the place. And the world will become one vast atomic explosion. And it will become like a supernova, stars.
Some madman will get the atomic bomb and just blow the world into oblivion.
There's nothing you can do to stop it. The more people who get bombs, the more